Mkutano huu. Mimi watu wangu wa Kilifi, nilikuwa UDA na kila mtu anajua. Nilivaa njuga na nikaitembea Kilifi na Pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Lakini kila jambo lina mwisho. Hakuna mvua hata ikanyesha na mawe ambayo haiwezi kukatika, na hakuna urefu usiokuwa na mwisho. Wangu mimi ni wa uchungu mbaya sana, na mimi nataka niwaambie watu wa Kilifi, Pwani na Kenya nzima ya kwamba mimi nimesimama kidete na nikasema nitasimama na watu wa Kilifi. Baada ya mimi kupewa vinono ama kuahidiwa vinono, niliviacha, si kwa sababu yangu, kwa sababu ya watu wa Kilifi. Kwa sababu watu wa Kilifi tunateseka. Na wakati niliposema watu wa Kilifi wanateseka, niliambiwa I should not bother about the people of Kilifi. Na nikaambiwa ya kwamba mimi nitapewa nafasi ya uwaziri. Lakini mimi si kama wale. Niliacha hiyo ofa na nikasema nitawapatia watu wa Kilifi nafasi to exercise their democratic right in the ballot to elect their governor and these other leaders. Nataka niwaambie hivi, watu wangu wa Kilifi, munavyoviona hapa, haya ni mabonde haya ambayo yanapita magari ya maji yakienda kumimina kule. Mimi nina uwezo wa Buza. Wale ambao hawana uwezo wanafanya nini ndani ya Kilifi? Ziko wapi zile bilioni za maji, bilioni 2 kutoka 2022-23 mpaka hapa tulipofika? Kilifi haina maji. Tukitoka hapo, madawa hospitalini hakuna. Tukiangalia watoto wetu hawasomi. Na kinachosikitisha zaidi ni mashamba yetu yanavyoibiwa hivi sasa, na yale madini kule Vitengeni yanavyoibiwa, na yale madini kule Ganze yanavyoibiwa, na watu wameachwa katika hali za uchochole. Kwa sababu hiyo, I chose Kilifi over myself. Nilisema interest zangu zikae kwanza, mimi niende nikasimame tuikomboe Kilifi. Your Excellency, mimi naomba kusimama na ninasimama kuikomboa Kilifi. Your Excellency Daktari Kalonzo Musyoka, nimeisoma shati uliovaa huko nyuma, wewe unasema tukomboe Kenya. Mimi ndugu zangu, uamuzi niliouchukua mimi sitarudi nyuma. Kilifi lazima tuikomboe. Kilifi kama kaunti nyingine yoyote ni lazima ichague gavana. Katika katiba hakuna gavana wa broad based. Ni watu wa Kilifi wapewe nafasi, na Mombasa na Pwani na Kenya wachague magavana. Hatuwezi kusukumiwa mtu kwa sababu yeye ni agent wa wale watu wengine kuja kuipora Kilifi. Wafanyikazi wa Kilifi wanateseka. Nimewasikia kilio chenu. Nimesikiza contractors, nimesikiza suppliers na service providers wa Kilifi County. Kilio chenu kimesababisha wengine wenu mumepoteza maisha. Nimekisikia kilio chenu.
Nimesikiza kilio cha yale mashamba vile yanavyoibiwa in the name of settling squatters in Coast, in Kilifi. Mimi nataka niwaambie, mashamba yanaibiwa na kuja kusimama kiongozi kusema ati tunapewa nafasi sisi ya kununuliwa mashamba na mashamba watu wanakuwa settled. Nataka niwaambie, huo ni ulaghai wa hali ya juu sana. Ukiwa ulikuwa ndani na mgonjwa na nikitoka nikikwambia huyo mgonjwa yuko mahututi, tuanze kutafuta sanda. Kwa hivyo nawaambia, kwa sababu nayajua, hakuna atakayesimama na Mkilifi wala Mpwani katika wale ndugu zangu walioko katika hii serikali. Wale wote, kila mtu aliambiwa ni lazima nipite ndio wewe uwe waziri, ni lazima nipite ndio wewe uwe kitu fulani. Ndio maana unawaona wote, uwaziri hakuna tena, kila mtu yuko ground kutafuta, na sisi ndio tunaotumiwa kulitimiza neno hilo. Lakini nataka niwaambie, kama nilivyotangulia kusema, Aisha Jumwa was not born to blend. Aisha Jumwa was born to stand out. Na mimi nimesimama kidete kuwaambia ya kwamba wao kama wameungana kama viongozi, mimi nimeungana na wananchi wote wa Kilifi na Pwani na Kenya. Tunaelewana? Gavana aliyeko si gavana wa Kilifi. Gavana aliyeko ni gavana wa watu binafsi. Walikaa wakasema you cannot bend Aisha Jumwa. Huyu ndo mtu boze boze hundimaye kumuzanya na hukahendage hukilifi. Lakini Jumwa kavidimikika. Inanipa uchungu Kilifi. Watu wako na kaunti zao. Kilifi yetu hii imekuwa branch ya Mandera. Nataka niwaambie, ninasimama kuiclaim Kilifi, kuirudisha Kilifi kiwe Kilifi County. The decisions that are made in Kilifi County, yule anayetufanyia maamuzi sio mtu ambaye anastahili kutufanyia maamuzi. Gavana amekuwa hayupo, ofisi yake mwenyewe mpaka manyasi yamejaa hapo kuonesha huyu mtu alipotea kitambo. Nataka niwaambie hivi, mimi kama Aisha Jumwa nawaahidi ya kwamba tutazilinda rasilimali na mali za watu wa Kilifi jealously. Madini yale ambayo watu wa Ganze walibarikiwa nayo yanaenda kufanya wengine matajiri, wakati watu wa Ganze wanaishi katika uchochole. Wameshikana kutumaliza, lakini nataka niwaambie kwa uwezo wa Mungu na hii timu ambayo iko hapa, tutaikomboa Kilifi, tutaikomboa Kenya. Wamenipa vitisho, vitisho, na naomba muwe tayari, kwa sababu hivi sasa wanasema wamepoteza kura kila mahali, wameitegemea hii Coast. Lakini nataka niwaambie watu wangu wa Coast, kura yako ni kama ya mtu wa Central, kura yako ni kama ya mtu wa kule Rift Valley. Sisi zetu hapa kama ndo wamezitegemea, nataka niwaambie watalamba lolo. Watafanya nini? Watafanya nini? Ati walikuwa wanasema tunangoja siku ile Aisha atatangaza ndo atatujua sisi ni kina nani. My friend, mimi wakati niliposimama na Raila Odinga niliwekwa ndani mara za kuhesabu.
Wakati nilishikana na William Ruto niliwekwa ndani mara nyingi sana. Wale wanaojipiga kifua kwanza hawajawahi lala ndani hata siku moja. Kwa hivyo wao kama wanajiita mabepari wakaonje seli kwanza. Mimi nilikuwa kule the Pangani 6, mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa kwa sababu nilikuwa na Mheshimiwa Ruto, nikaekwa ndani mara kadhaa. Na hivi sasa kama ilikuwa yeye pia amepanga, mimi nataka niseme ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, nataka musimame kidete na tuwaambie tukitoka hapa ya kwamba tumeamua. Wanavyosema, wanasema wanataka siasa za amani. Wakifanya mikutano yao wafanye, na mimi nikifanya waniruhusu nifanye. Tunaelewana? Tuko pamoja? Niseme nisiseme? Nataka kuambia watu wangu, huyu Stephen Kalonzo Musyoka na ile timu yote ya United Alternative Government, mimi nataka muniangalie, niwaambie kule tulikotoka, kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Tunaelewana? Kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Mimi Aisha sitakuwa mwingi kuzidi hapo. Nataka niwaahidi ya kwamba tutaitunza heshima ya wafanyikazi wa kaunti na tutawasapoti wafanyikazi wa kaunti. Tutahakikisha tuko na maji ya kutosha. Tutahakikisha mashamba yetu tumeyalinda. Tutahakikisha tumerudisha physical discipline katika bajeti zetu. Tunaelewana? Hivi wamekaa kila wakati wanasema wana empower kina mama. Zile pesa za wezesha zinaenda wapi? Milioni 300 kila wakati. Mimi mutaniambia niseme nini? Mutaniambia niseme nini? Niseme nini? Nisikie hapa, munasema nisemeje? Munaniambia niseme nini? Kilifi County tuseme nini? Kilifi County nisemeje? Kwa sababu watu wangu wamesema, I, Aisha Jumwa, today I declare that me and all the people of Kilifi are now the proponent of wantam movement. One term, one term. Asanteni Sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Tukae ili nimwalike Mheshimiwa. Tukae. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi tunasemaje? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Asanteni sana. Asanteni sana. Waswahili waliimba wakasema, uliposema mimi ni basi, kuna walosema watanipata lini. Usione so, sema nao, mimi kwangu no, sina haja nao. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii niseme ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo, ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kwa sababu ya utulivu, na kuheshimu kwa sababu ya utu na ubinadamu. Wewe siku zote umesimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Umesupport viongozi hapa wa ODM, manake bila wewe hawangeweza kushinda, lakini umesimama kidete. Mimi nataka nichukue nafasi hii sasa.
Tuache mambo ya unauacha tuweke ngoma kidogo. Tuweke ngoma ndio wamalize mambo ya Wacha ngoma iendelee.
Haya, simuniruhusu kwanza nimwalike
Indogere kusafina mikahunda. Nawe mikahunda bakimonda ni usimbole buleu. Kila kitu naambiwa. Eti jamari zako watu nyumbani vile kunuka kunyara mosigara kunyaka chauli za jifungo ya. Na unaona. Mbole pewa baba. Mbola kuno mbola. Mbola kuno weuze. Mbola konze mbola.
Haya, asante, asante, asante. Haya, asante sana. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi harambee! Nataka nichukue sasa kwa heshima tusimame. Tusimame sisi wote. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kuu niweze kumwalika Rais anayekuja ili aweze kuja kuhutubia viongozi wa Kilifi County. Karibu sana Your Excellency Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.